Wananchi wenyewe wameamua, sio kauli yangu. Uliza kanda zote zimefanya kamati, hata Dar es Salaam imefanya kikao, si ndio? Ndio. Na Dar es Salaam akafanya kikao sio tu cha kamati ya utendaji wa kanda, wakaita na majimbo yote ya kanda hii, katibu na mwenyekiti waje watoe mapendekezo, wote wametoka na kauli tuendelee na uchaguzi. Sasa unataka mimi Mbowe niseme tuendelee ili nimfurahishe nani ndugu yangu Marwa? Kwa tukubaliane tu kwamba wenye chama chao wamesema tuendelee na nini? Tuendelee na uchaguzi. Ni kweli mchakato, naomba na hapa nilisisitize. Ni hivi, chama cha siasa kinabeba dreams, kinabeba ndoto za watu. Ni mara nyingi sana kwa sisi wanasiasa, pengine hata na washauri wetu, na hata kwa ajili ya pressure ya vyombo vya habari, wakafikiri kwamba interest ndani ya Chadema lazima zitoke makao makuu. Unamkuta mtu yuko Ukerewe, kijiji fulani Ukerewe huko, katumia gharama zake, kajipanga kwenye mtaa wake au kijiji chake, ana watu wa kumpigia kura, wanamwambia wewe nenda, tunakutuma kwa tiketi ya Chadema. Anasikia makao makuu mmesema tunaondoka kwenye uchaguzi. Wale watu tunawavunja mioyo sana. Kuja kuwakusanya tena ni kazi ngumu kuliko mnavyoweza kufikiria. Kwa hiyo tufikirie, viongozi wangu na waandishi wetu wa habari, hiki chama kinabeba aspiration na dreams za watu wengi. Kuna mwingine afikirii ubunge, afikirii urais, afikirii uwenyekiti, anafikiria uwenyekiti wa kitongoji chake fulani pale Magu, na ndugu zake wa pale wanamtuma waende kwa platform ya Chadema. Kwa hiyo kukataa kataa na kugoma tumefanya mara nyingi, tunajua athari zake. Ni bora tupambane. Tuko sifuri, hatuongozi kijiji hata kimoja nchini, hatuongozi kitongoji, hatuna mjumbe wa serikali ya kijiji hata mmoja, tuko zero. Hata tukipata hao ambao tutakaowapata kwa njia yote ile, hatutawakosa. Ni hatua kwenda mbele na tutajenga kuanzia hapo. Kususa ni kukiendesha tena chama ambacho hakina representation kwenye government organs, chama ambacho hakina uwakilishi kwenye vyombo vya kiserikali, ni chama mfu politically. Relevance yetu ni kwamba tunaongoza kijiji, tunaongoza mtaa, tunaongoza kule, tunaongoza Kigoma, tutaongoza Moshi, tutaongoza Arusha, Masaini huko, tutaongoza kila eneo la nchi. Hata tukidonoa donoa, ni mwanzo na ni safari. Hatupaswi kukata tamaa. Tunatambua magumu ambayo tutapambana nayo katika hii process. Lakini pamoja na magumu yote tukapambana nayo katika hii process, vile vile tunaendelea kufanya documentation. Kuna siku nimekutana na viongozi fulani, sitawataja majina, viongozi senior sana wa kiroho. Kanaambia, Bwana Mbowe, kama kuna kosa mliwahi kufanya, mlijitoa kwenye uchaguzi 2019. Hao mnaojitoa kwenye chaguzi nao hawana uchungu hata mmoja, hawasiti wala hawapepesi macho, wanafurahia na wanashangilia. Safari hii tumesema hata wakituengua tukabaki mmoja, tutakwenda na huyo mmoja mpaka tuone mwisho ni wapi, ili tuweze vile vile kuweka na kumbukumbu za matendo maovu ya hawa watesi wetu.
Amina baba.
Peoples. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitakuomba ujibu swali la Beyeza wa Kipepeo Digital kwa sababu ni swala la kiutendaji. Bwana Marwa, swali lako la pili kuhusu kauli ya Nchimbi na utekelezaji wa fuara hautekelezi. Hili nimesema waulizeni kina Nchimbi na mama yake na mama rais. Wale ndio wanajua hili swali. Mimi najibu nini? Maana kama katibu mkuu anaweza akasimama akazungumza na waandishi wa habari, na nyinyi mlikuwepo, dunia nzima ikaona, na anamtaja rais ndo amemtuma, alafu kesho yake watu wanaenguliwa vile vile, kama ina maana basi hakuna utawala katika nchi hii. Sasa hayo ukiniuliza Mbowe, mimi nakujibu nini? Ni mauzauza kama ambavyo na wewe umeona mauzauza na wengine wanaona mauzauza. Hivi hata katibu mkuu ametoka na kauli ya rais, kumbe kauli ya rais haiheshimiwi na watu wake. Uchaguzi huu umeonyesha udhaifu mkubwa wa serikali hii. Lakini vile vile tunapenda kuamini hawa watu ni waongo wa kihistoria. Hatuna sababu ya kuamini maneno aliyozungumza Nchimbi akamtaja na rais alafu ya kutekelezwa eti alikuwa maneno ya kweli. Huenda tulikuwa tunapigwa changa la macho kama ambavyo siku zote wanafanya. Sasa hayo ndugu zangu, muulize Nchimbi rafiki yako na wengine.
Sisi ngoja tusonge na hicho kidogo kilichobaki, tuendelee kukipambania.